Tabora, karibu Toronto.
Na mimi niwapongeze sana timu ya madaktari hapa Nkinga. Wamefanya kazi hii kwa weledi mkubwa kama kawaida yao, na wote mpaka tunavyoona hakuna ambaye amepoteza uhai na wote hali zenu zimekuwa nzuri.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Salha Buriani amefika katika hospitali ya wilaya ya Nzega mji pamoja na hospitali ya rufaa Nkinga kwa ajili ya kuwajulia hali, kutoa pole na kuwasilisha salamu za Rais Samia Suluhu Hassan kwa majeruhi wa ajali ya basi la Alfa lililogongana na gari la mafuta tarehe 21 Oktoba 2023 katika kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega na kusababisha vifo vya watu 18 na majeruhi zaidi ya 60.
Tumekuja kufikisha salamu pia za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Alivyopata, manake amesikitika, manake alivyotoka tu Tabora baada ya siku 2 akapata taarifa hii ya ajali mbaya. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi kama serikali tunashirikiana na polisi kuhakikisha kwamba chanzo kile cha ajali kinajulikana, lakini mpaka sasa hivi niwaeleze dereva yule wa tanka na yeye yuko kwa polisi kwa taratibu za kimahakama, lakini vile vile tunamfuatilia pia na dereva wa basi, akishamaliza matibabu yake naye aweze kuwa katika hali ambayo ya kisheria.
Miongoni mwa majeruhi ambao bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hizi ni pamoja na Zengo Mbogoma aliyekuwa akitokea Nyabugombe Biharamulo akielekea Morogoro kwa ajili ya msiba wa kaka yake, pamoja na Arnold Kasimbazi aliyekuwa akitokea Kyerwa Kagera akielekea chuoni jijini Dar es Salaam. Hapa wanaeleza namna wanavyoendelea kupatiwa matibabu mahali hapa.
Rashidi ndio alioenda, Mungu ndio amemchukua Rashidi. Nawaambia tu kwamba mimi nimepata ajali, niko Nzega hapa, sina nauli, sina nini. Naomba wanisaidie na mimi nipate kufika nakoenda. Nimezidiwa hapa, sijitambui vizuri. Umenisaidia tu wadokita, madokita hapa, ndio maana niko uhai, ila hela nimekoswa.
Kama mimi nilifanyiwa upasuaji tumboni, kwa sasa angalau niko vizuri, naendelea vizuri, maendeleo yangu sio mabaya.
Nilishuka sikujua kwamba ni kinachoendelea. Baada ya kushuka chini ndio nikamuona mtoto wangu anaendelea kuhangaika na kulia, ikabidi nipitie dirishani.
Pale dirishani.
Na hata ukiliangalia vizuri basi saa hizi ukiangalia mkono wa kushoto pale kwenye nani tairi pale utaniona tu napandisha juu na t-shirt zangu hivi hivi.
Ndio.
Nje ya chumba cha kuhifadhia maiti hapa katika hospitali ya wilaya ya Nzega mji, nazungumza na Matthew Kabeho, mkazi wa Luhumbo, Shinyanga. Anaeleza namna ajali hii ilivyopoteza uhai wa mtoto wake ambaye ameacha watoto mapacha ambao nao wamejeruhiwa katika ajali hii.
Nimezipokea taarifa za masikitiko za ajali iliyotokea tarehe 21 katika ajali ya basi ambayo ilitokea mkoa wa Tabora Nzega. Niliondokewa na mtoto wangu ambaye ni Esther Amos, alikuwa anasafiri kuelekea Dar es Salaam kwa maana ya sehemu alikokuwa anaishi mume wake. Yeye alipoteza maisha hapo hapo. Alikuwa na watoto wawili ambao ni kwa watoto nao ni majeruhi mpaka sasa, wanaendelea na matibabu huko Nkinga. Watoto wote wamevunjika miguu, lakini pia alikuwa na mfanyakazi wake ambaye ni mlezi wa watoto, naye alipata majeraha ambayo ilimpelekea kupewa rufaa kwenda huko Bugando, anaendelea na matibabu. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuzipokea taarifa hizi na kutoa salamu zake za pole kwa sisi wahanga ambao tumepotewa na ndugu zetu. Mheshimiwa Rais nampongeza sana kwa namna ambavyo tunaendelea kuona ushirikiano wake, kwani wagonjwa wote wanatibiwa kwa gharama za serikali.
Mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Honorata Rutatinisibwa anatoa ufafanuzi wa hali ilivyo mpaka sasa.
Tulikuwa na majeruhi 60, waliolazwa walikuwa ni majeruhi 51. 31 walikuwa wamelazwa pale hospitali ya mji Nzega, 19 walikuja hospitali ya rufaa Nkinga na wagonjwa wawili walipelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi zaidi ya vile vifo vilivyotokea 18 siku ile wakati wa tukio hatujapata kifo kingine kilichoongezeka, na majeruhi wamehudumiwa vizuri katika hospitali zetu kote walikolazwa. Majeruhi wengi wameruhusiwa, maendeleo vizuri wameruhusiwa, mpaka sasa hivi wamebaki majeruhi wanne tu. Na kwa hospitali ya Nkinga walikuwa 19, wamesharuhusiwa wanne, sasa hivi wamebaki 15, na kama ulivyowaona wanaendelea vizuri. Tunawashukuru sana watumishi wa afya na viongozi wote, tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha pamoja na viongozi pamoja na jeshi la polisi.
Na mwisho, mkuu wa mkoa wa Tabora anatoa wito kwa jamii kuendelea kuwasaidia majeruhi pale ajali inapotokea, pamoja na kuja kutambua miili ya marehemu ambao bado hawajatambulika na wamehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Nzega mji.
Nimeongea na wagonjwa wote, wanashukuru kwamba matibabu yalikuwa vizuri, huduma zote wamepata vizuri, na kwa kweli imetupa faraja kubwa sana. Pale panapotokea ajali, tuwe na ubinadamu, tuwasaidie wenzetu, tuwasaidie kuhifadhia mali zao, kwa sababu kuna mwingine tumemkuta mgonjwa kule hana simu yake, sasa hata hajui atapataje ndugu zake. Kwa hivyo ni vizuri tukawasaidia, na kwa kweli hakuna sadaka kubwa kama ya kumsaidia msafiri. Msafiri umewekeza sehemu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naomba sana tujenge huo utamaduni wa kuwasaidia wasafiri. Unaweza ukapata mkosi ukashangaa umepata mkosi wapi, kumbe umeenda ukachukua mali ya msafiri, mali ya marehemu ambaye ameshafariki, labda simu yake ingepatikana, ndugu wangepatikana. Sasa hivi tuna miili mitano, haijulikani jinsi tutapata ndugu zao, hawana kitambulisho chochote cha kuweza kujua hata wanapatikana vipi. Kwa hivyo na niwaambie tu Watanzania wale ambao wana ndugu zao hawajaona katika siku mbili tatu hizi, na labda walidhani wako Mwanza, wanategemea labda wamekwenda Dar es Salaam, basi wafuatilie kuja kuona hapa Nzega katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti, waweze kuona kama ni katika ndugu wale wapo. Kuna mwingine ambaye hata sura haionekani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.